Kwa jina naitwa Christina Haruni Musa, ni mwenyekiti wa TASI wilaya ya Maswa. Mimi ninapenda kuishukuru sana serikali kwa kuhamasisha kuhusu chanjo ya COVID-19. Kwa kweli katika wilaya ya Maswa kwa watu wenye ulemavu, yaani TASI, mwitikio ni mdogo sana. Watu wanakuwa na hofu ya hizi chanjo za COVID. Kwa hivyo sasa mimi ninapenda tu kusema ya kwamba watu wenye ulemavu tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kwenda kupata chanjo hizi za COVID. Zitatusaidia katika maisha yetu. Na ninachokuwa nikiomba kwetu sisi watu wenye ulemavu wa ngozi, yaani TASI, tuondoe mashaka na hofu ya kwamba labda tunaweza tukafikiri kwamba tutakapochanjwa tutafanyaje. Hii chanjo ni nzuri, itatusaidia pia, lakini si sisi tu, hata watu wengine. Kwa hiyo tunashukuru hata huu mradi ulioanzishwa kwa ajili ya kuhamasisha hii chanjo. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana. Kwa hiyo tuendelee kuhamasishana ili tuweze kupata chanjo hizi. Mimi mwenyewe sijachanjwa kwa kweli, nilikuwa na hofu, lakini ninaahidi kuchanja hii chanjo ya COVID. Kwa hiyo nazidi kuwasisitiza hata wenzangu pia tujitokeze kwa wingi ili tupate chanjo hii. Asante.
Emmanuel Joseph Kudema, mwenyekiti wa baraza la wazee katika halmashauri ya wilaya ya Maswa. Tumekuwa tukizungumza kuhusu mkakati wa namna ya kukuza na kufikisha chanjo ya Uviko 19 kwa wananchi wengi, na kwa ajili hiyo tutafanya watu wengi wawe salama kutokana na janga hili. Sasa ili habari na uchanjaji uweze kufika katika kiwango kinachotakiwa na watu wetu wawe na chanjo, tunastahili watu wapelekewe ujumbe wa kuchanja na elimu ya uchanjaji katika makundi yanayowahusu. Wazee kwa mfano, wapelekewe taarifa au elimu ya uchanjaji na wazee wenzao, kwa sababu huko wataambiana kwa lugha zinazofanana na kundi lao. Vile vile vijana, ili waweze kuipokea chanjo ya Uviko 19, wapelekewe habari za uchanjaji na vijana wenzao. Huko watatumia lugha za kikwao, watatumia lugha zinazoelewana, wataulizana maswali yanayohusu hali zao na marika yao, na hivyo watakubali au watapata elimu sahihi ya uchanjaji na kupokea uchanjaji. Hivyo hivyo tunashauri kina mama pia wanapohudhuria katika clinics wawepo watu maalum kwa ajili ya kuwapa sawa sawa na vile ambavyo kina mama wa kliniki huwa wanapewa elimu ya mpango wa uzazi, kitu ambacho hata hivyo sasa hivi kimekuwa promoted vizuri kutokana na elimu inayotolewa huko. Kwa hiyo hata chanjo ya Uviko inaweza ikapokelewa vizuri na akina mama huko katika vituo vya kliniki. Kwa hiyo walemavu pia wa namna zote nao wapelekewe taarifa hii na walemavu wenzao, wataulizana maswali, wataelimishana wao kwa wao, na hivyo mapokezi ya chanjo ya Uviko 19 yatakuwa makubwa, na kwa msingi huo basi kiwango cha uchanjaji kitakuwa zaidi hata ya 60% inayoshauriwa na wataalamu wetu.
Katika swala zima la COVID-19 vaccination promotion program, ndio uhamasishaji mzima wa utoaji wa elimu katika ngazi ya jamii
Utamwandika tu baadaye. Nataka kwanza concentrate. Unaona? Mama, sijui umenielewa nachosema?
na kwa halmashauri hii ya Maswa utakwenda kubadilisha matokeo ya uchanjaji.
Ehe, kwamba tumekuja kutambulisha mradi wa kuhamasisha watu.
Yaani kinachoonekana au mpaka sasa kwamba jamii inahitaji elimu ili iweze kujua umuhimu wa kwenda kuchanja kwa hiari. Na hii imeonekana mara tu baada ya chanjo kuingia nchini mwezi wa Agosti na kuanza uchanjaji, spidi ya uchanjaji ilikuwa ndogo sana. Yaani mwitikio wa wananchi katika halmashauri ulikuwa mdogo sana. Yaani kwa siku wachanjwa wawili, watatu. Lakini katikati ya zoezi la uchanjaji, serikali ilikuja na zoezi la mpango wa ushirikishi na harakishi wa uchanjaji. Uptake ikaongezeka. Maanake ile mpango harakishi ule ulikuwa tunaenda vijijini, ngazi ya kitongoji kabisa kwa mwananchi mwenyewe.
Walikuwa wanachanja kwa hiari zaidi, na baadaye umekuja na mpango wa pili, mambo yamekuwa vizuri, na mpaka sasa halmashauri ya Maswa wananchi waliochanjwa ni wanafikia 20,100. Sasa hii ni baada ya uhamasishaji katika ngazi ya jamii. Kwa hao NABRO walivyokuja wakishirikiana na UNICEF wanakuja kuweka chachu ambayo ni kuendeleza ile mpango shirikishi wa serikali. Maanake wao wanaenda kuhamasisha wananchi zaidi na wananchi wataitikia zaidi. Wananchi mwitikio ni mzuri. Wakishapewa elimu wanaitikia sana. Yaani saa hizi kwa mfano saa hizi vituo vinachanja watu 100, 150 kwa siku. Weekend ndio tunapungua kidogo kwa sababu vituo vyetu vinakuwa havitoi huduma sana zahanati. Lakini siku hizi za kazi huwa ni 100, 150, kushuka sana 80. Hii ni kwa sababu wananchi wameshapata elimu maeneo fulani, wamehamasika na wanaenda vituoni wenyewe bila ile kampeni. Kwa hao NABRO wakiingia tena kwenye hiyo jamii wakatoa elimu, manake wananchi wengi watahamasika kwenda kuchanja, na hizo chanjo zitakuwa kama routine, kwa sababu mwananchi atajua kabisa kwamba ni zoezi endelevu na atakuwa anakwenda kituoni kuchanja bila shuruti au bila kusubiri ngoma.
Changamoto kubwa ambayo inapelekea wananchi kutokuchangamkia chanjo hii ni nini haswa?
Changamoto kubwa ambayo wananchi imepelekea kutoitikia hii ni ile mtizamo ile ya awali, na sasa katika uhasi wa upokeaji wa chanjo, kwamba hii chanjo kichanja inaleta athari hii, hii chanjo kichanja inaleta athari hii. Kwa kile ndicho kilichofanya wananchi wasi na ukiangalia uptake ya kwanza kabisa, awamu ya kwanza waliokuwa wanachanja ni wanaume. Kwa hiyo mwanamke nafikiri walikuwa wanamsakizia kwanza mwanaume, hebu nenda kachanje tuone. Kwa hiyo saa hizi chanjo hii ya pili Sinopharm zilivyokuja, ni wanawake ndio wanaongoza zaidi kuchanja. Kwa maana yake wameshapata elimu na wameshaona kwamba kumbe hamna athari zozote. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni hiyo, ile uelewa, yani tunaita zile myths.